Nimechoka jamani. Mara kila siku mimi tu nasiwa mtu mwingine. Natamani hata nife, nimechoka. Mbona sistahili kuyapitia haya ninayoyapitia? Kwa nini mimi lakini? Alafu kuna wenzangu wengi tu wanapitia maisha mazuri, lakini peke yangu kwa nini nimeandikiwa mateso? Nini bado ni kwamba jamani, nimechoka. Sinaona huruma jamani.
Pole sana binti, najua unapitia mengi magumu, kwa maana umekuja mara kadhaa hapa huku ukilia. Japokuwa siruhusi kusaidia binadamu, lakini wacha nikusaidie. Niambie, nikufanyie nini?
Nimechoka kuishi kwenye hii dunia. Natamani nikae mbali na watu walionizunguka. Nimechoka. Napitia magumu ambayo sistahili hata kuyapitia.
Pole sana.
Pengine nimeanza kuwa chizi. Mawazo gani haya? Mbona najiongelesha peke yangu?
Sanduka heka oh vango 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 oh vango.
Esamba we, Alesa we, Nasanda woch, Nasanda woch, Kim, Navango, Navango, he he vango.
Sanduka heka oh vango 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 oh vango.
Kim, kwa nini uko hapa? Na mbona umelala shambani kwangu?
Kim? Mimi sio Kim.
Inawezekanaje? Zezeni tika.
Ndo nini? Unaongea lugha gani?
Umekuwaje? Mbona muonekano wako na taarifa zako vimekuwa tofauti sana? Au unataka kunizuru eh?
Hapana, mimi sio mtu mbaya. Na naomba unisamehe kulala shambani kwako, maana mimi ni mgeni eneo hili. Tafadhali niache niondoke.
Unataka kwenda wapi wakati unasema wewe ni mgeni? Je, naweza kukusaidia?
Hapana, sihitaji msaada wako, mimi nataka kuondoka tu.
Kama uhitaji msaada wangu, mimi naomba wewe unisaidie.
Kitu gani? Mimi siwezi kukusaidia chochote.
Najua unaweza kuhisi kwamba hauna msaada kwangu. Mimi ninavyoona una msaada mkubwa sana kwangu, Naomba nifuate. Nifuate, usiogope.
Ehe vango andasuye mandobele basema vango kim vango ye.
Hii itakuwa ni hatari sana kwa upande wetu.
Ni sahihi unachokisema. Na huu mchezo ulioanzisha Kim wa kuua waganga, ikitokea kama amefanikiwa kuua waganga watano tu, atakuwa na nguvu zaidi na zaidi.
Hata mimi natafakari kuhusu huyu binti. Siamini kama alikuja kwenye ushirika wetu kujifunza ili baadaye aje awe shetani. Kwa hiyo tunafanyeje?
Mimi ninachokiona hapa, ufumbuzi uliobaki ni lazima tuwe tukamshirikishe kiongozi wetu mtukufu.
Hiyo ndio njia sahihi.
Kwa hiyo mimi ni mgeni kabisa maeneo haya na wala sijawahi kuishi mazingira kama haya.
Nalifahamu hilo, ila mwanzoni nilikufananisha sana na Kim. Kuna binti anaitwa Kim, mnafanana sana, ila kwa sasa nimeamini wewe siye. Nitapata muda nitakusimulia kuhusu huyo Kim ambaye mimi nikufananisha naye, ila nikikutazama naona umechoka sana. Sasa ingia hicho chumba cha kulia hapo, kajipumzishe.
Na asante.
Vango, vango, oh, vango.
Zezeni tika.
Ndaike zezeni tika. Karibuni.
Mtukufu, tumekuja kwa ajili ya kupata ufumbuzi juu ya swala la Kim. Ikitokea Kim amefanikiwa kufanya anachokitaka, basi itakuja kuleta maafa kwenye miongo yetu. Tunafanyaje ili kulitatua hili?
Kuhusu swala la Kim niachieni mimi. Kuna binti nimempata, naamini tukimtumia yeye vizuri tutampata Kim.
Zezeni tika.
Ndaike zezeni tika. Nenda ndani ukapumzike. Hawa ndugu zangu, usihofu.
Samahani mtukufu Makoko, huyu sio Kim.
Hapana, hata mimi mwanzoni nilihisi hivyo, ila huyu sio Kim, wamefanana sana. Ndio maana nikawaambia kwamba hili swala la Kim Niacheni mimi, tayari tunakwenda kuishinda kesi.
Zezeni tika.
Zezeni tika.
Ndaike zezeni tika. Sasa naomba leo jioni tukutane kwenye miungu yetu tukafanye maombi maalum.
Zezeni tika.
Zezeni tika.
Ndaike zezeni tika.
Andasuye mandobele basema vango Kim vango ye nahoro nahoro hehe vango.
Sanduka heka oh vango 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 oh vango. Sanduka heka oh vango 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 oh vango.
Ye batama abazehe bacho tuziye kubasega tulabisa vyechane. Omwana omukobwa Kimu agomba kugenda kuli igisasi mu bantu, na twebwe tulatinya cyane. Ikisasi chage ni kibi, abantu bohona, abantu bofa cyane. Mtufashe tako icho kintu. Tunawaomba sana, nyie ndio miungu yetu, nyie ndio dira yetu. Tunahitaji mtuoneshe nini cha kufanya. Ndaike, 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 mtufashe batama. Ndio chane chane. Mulakoze, mulakoze batama. Jamani, nimesikia miungu yetu ilichotuambia. Msiwe na wasiwasi wala shaka yoyote ile. Kumbe yule binti anayefanana na Kimu aliyoko nyumbani kwangu ndiyo nuru yetu sisi na ndiyo mkombozi wetu. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na amani. Miungu yetu haiwezi kutuacha hivi hivi. Kwa hiyo Chibya, Vava, fuateni mkamlete.
Zezeni tika.
Ndaike na zezeni tika.
Vipi?
Vava, kuna kitu hakipo sawa. Huyu binti humu ndani hayupo.
Hayupo? Inawezekanaje?
Kwa maelezo ya mtukufu, alidai kuwa yupo chumba cha kulia. Nimezunguka chumba chote sijamuona. Labda tuingie wote kwa ajili ya kuhakikisha.
Shibya, mimi nina wasiwasi. Yule binti atakuwa ni Kimu, ila anatuchezea mchezo. Na shaka yangu huenda ili mzee analifahamu.